Tunakusogezea matukio ya michezo na utamu wake.
Chama baba, ulijifunza wapi kandanda?
Wanafunzi kaeni, kaeni wanafunzi wangu ndio.
Udambwi udambwi haukosekani. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Yes, ebana, ikiwa joto linapanda na kushuka, pressure na homa bado zinaendelea. Hapa mezani kwangu zimenifikia jumbe kutoka kwa nyota wawili ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Ya kwanza ni kutoka kwa Clatous Chota Chama ambaye kulikuwa na doubts na taarifa kwamba pengine asingeweza kucheza mchezo wa leo, lakini yeye mwenyewe amethibitisha kwamba dakika kadhaa zijazo atashuka dimbani kuikabili klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans katika dabi kubwa kuliko hapa nchini Tanzania, naizungumzia ile dabi ya Kariakoo. Lakini pia ujumbe mwingine ni kutoka kwa BM3 Bernard Morrison ambaye yeye naye amewatakia heri na fanaka wachezaji wote wa klabu ya soka ya Simba ambao wanakwenda kupambana katika dabi hii ya Kariakoo almaarufu kama mchezo wa watani wa jadi. Tutizame ujumbe wa kwanza kutoka kwa Clatous ambaye yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram amepost picha hii hapa ambayo unaiona na kuandika ujumbe ufuatao: TikTok, TikTok, few hours to the most emotional derby in the world, all the best my team. Ameweka emoji ya saa kisha akaweza kuandika TikTok, TikTok, maana yani ni ile saa jinsi ambavyo ina tick na kuelekea katika mshale ambao ni majira ya saa 11, lakini akaandika masaa kadhaa kuelekea kwenye dabi yenye hisia zaidi katika ulimwengu, kisha akaongeza all the best my team, kila laheri timu yangu, na akaweka emoji ya nguvu akimaanisha ule msemo wa klabu ya soka ya Simba kwamba nguvu moja. Huo ndio ulikuwa ni ujumbe wa Chama, na kama ukitizama kwenye comment section za Instagram yake wengi wamekuwa na maswali, lakini leo Clatous hajajibu maswali ya mashabiki wengi ambao wameonekana kutiririka pale, lakini wengi wamedhani kwamba ujumbe huu unaashiria kwamba Mwamba atakuwemo kwenye ile lineup ya klabu ya soka ya Simba ambayo itaanza dhidi ya watani zao wa jadi klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. So far huo ndio ujumbe wa Clatous kuelekea katika dakika chache ambazo zimesalia kabla ya ile dabi ya Kariakoo kuweza kupigwa. Lakini ukiachana na ujumbe huo wa Clatous, pia nyota mwingine ndani ya Simba BM3 Bernard Morrison, naye kama tunavyojua yeye 100% hata kuwepo katika mchezo wa leo, na hii ni kutokana na kufungiwa mechi tatu mfululizo, na mpaka hivi sasa tunavyozungumza tayari amekwisha kutumikia vifungo kwenye mechi mbili, ikiwa ni mchezo dhidi ya Kagera Sugar, lakini pia ikiwa ni mchezo dhidi ya Mwadui FC. Kwa hiyo ana mchezo mmoja ambao umesalia, na hii ni dabi ya Kariakoo, kwa hiyo ataukosa mchezo wa leo, na hiyo haina shaka. Lakini Morrison licha ya kutokuwa kwenye mipango ya leo ama licha ya kuwa nje katika mchezo wa leo, ametumia muda wake kuandikia ujumbe wachezaji ambao watakwenda kuweza kucheza mchezo huu wa dabi ya Kariakoo, lakini pia akaweza kutoa utabiri wake katika ukurasa wa Instagram. Morrison ameweza kupost picha hii hapa ambayo unaweza kuiona, kisha akaandika: I woke up to see my lion looking aggressive this morning. Look like 3G network. All the best Simba SC Tanzania. Akimaanisha kwamba nimeamka asubuhi na kumtazama Simba wangu akiwa katika hali nzuri. Inaonekana kama mtandao wa 3G network katika siku ya leo. Kila laheri klabu yangu ya Simba SC Tanzania. Ndio ujumbe huu ambao Morrison ameweza kuuandika, na ni ujumbe ambao unaonesha jinsi gani ambavyo anawatakia heri, lakini pia akiweza kupost picha hiyo ya Simba kama unavyoweza kushuhudia hapo, Simba akionekana kutaka kutafuna jambo, na kwa mujibu wa ujumbe alioandika, Simba huyo yuko tayari na yuko na kiu kabisa cha kuweza kumtafuna mtani wake wa jadi. Huyo sio mwingine ni Dar es Salaam Young Africans. Huo ulikuwa ni ujumbe wa Bernard Morrison BM3 ambaye yeye bila shaka atakuwa nje katika kikosi cha leo ambacho kitawaface watani zao wa jadi. Hapa nawazungumzia Dar es Salaam Young Africans. So far majira yanazidi kusonga, muda unazidi kukimbia, dakika zinazidi kusonga kuelekea katika ile dabi ya Kariakoo. Wengi ukipita maeneo ya uwanja wa Benjamin Mkapa sasa hivi kumekwisha kuanza kupendeza, watu wengi wamekwisha kuanza kujitokeza, na wale ambao wanaingia mapema mpaka kama hivi sasa una mpango wa kwenda uwanjani na hujakata tiketi yako, na kushauri ni bora ukae nyumbani, kwa sababu unaweza kwenda na ukamaliza muda wako pale nje kutokana na wingi wa watu. Lakini pia kama hujapata tiketi mpaka hivi sasa, jaribu tu kutizama kwenye television na ujipange katika dabi zinazokuja uweze kuchukua tiketi mapema.
Lakini tukiutizama mchezo wenyewe, Yanga inashuka uwanjani ikiwa ni mwenyeji wa mchezo, ikijivunia kutopoteza mchezo wowote hadi sasa, ikiwa imecheza mechi 9, ikipata sare 2 na kushinda michezo 7. Simba ambao ndio mabingwa watetezi, wao wanashuka uwanjani ikiwa na kumbukumbu ya vipigo viwili mfululizo na ikishinda michezo 6 na kutoka sare 1. Wenyeji wa mchezo huo chini ya kocha wao Cedric Kaze inashuka wakiwa nafasi ya pili kutokana na ushindi wa Azam ambao walipata mbele ya Dodoma Jiji na kufikisha alama 25 mbele ya Yanga, wakati Simba wao wakiwa na nafasi ya tatu wana alama 19 katika msimamo wa ligi. Lakini linapokuja swala la Simba na Yanga, wenyeji watakuwa wenye hasira zaidi kutokana na kipigo kizito cha mwisho walichokutana nacho wakati wekundu wa Msimbazi wakishinda mabao 4-1 kwenye mechi ya nusu fainali ya kombe la shirikisho hapa nchini Tanzania. Yanga itakuwa na pressure zaidi kutokana na kuwa na wachezaji na kocha mpya ambao wote wamejinasibu kuwa bora kwa matokeo uwanjani licha ya kutopata ushindi mnono katika michezo yao. Lakini pia ni mtihani huu kwa kocha mpya wa Yanga Cedric Kaze ambaye alichukua mikoba mpya ya Zlatko Krmpotić na atakuwa na kibarua zaidi ya kuaminisha mashabiki wa Yanga kuwa ni kocha sahihi wa miamba hiyo ya soka hapa nchini. Inakuwa ni mechi yake ya kwanza ya watani wa jadi kwa Kaze, kwani wakati Yanga inavuna pointi 4 kati ya 6 za msimu uliopita katika ligi, ilikuwa ni chini ya Boniface Mkwasa Master na akikaimu nafasi ya kocha mkuu katika mchezo wa kwanza, huku Luke Eymael alisimamia Yanga iliposhinda bao 1-0. Kwa upande wa Simba, kocha raia wa Ubelgiji Sven van der Broek yeye alikuwepo katika mechi zote tatu za watani zilizopita akipata sare ya mabao 2-2, akifungwa bao 1-0 na kisha akapata ushindi wa mabao 4-1 katika kombe la shirikisho. Katika usajili ambao Yanga msimu huu umeongeza ni eneo la kati, wakati Mukoko Tonombe akijihakikishia ufalme kwenye eneo hilo la kiungo mkabaji akiwa na msaada wa wenyeji kama Faisal Salum, Haruna Niyonzima, Zawadi Mauya, Abdulaziz Makame Bui, wakati ujio wa Tuisila Kisinda ukiongeza ushindani eneo la Deus Kaseke, Juma Mahadhi pamoja na Faridi Juma. Simba inaendeshwa zaidi na fundi wa mpira kutokea Zambia, hapa namzungumzia Clatous Chama, wakati eneo la Mkude eneo la kiungo likitawaliwa na Jonas Mkude, Larry Bwalya, Hassan Dilunga, Saida Miss Ndemla sambamba na Mzamiru Yasin. Katika mchezo huu takwimu ndo hizo ambazo tumeweza kuzizungumzia, na pengine tusubirie dakika kadhaa zijazo kikosi kitatoka na tutakuletea updates na tuta verify yale ambayo makocha walizungumza kabla ya kuelekea mchezo huu, kama yalikuwa na ukweli wowote ama walikuwa wanababaishana katika pande zote mbili. Nipe comment yako kutokana na ujumbe ambao umeuandika Clatous Chama, unahisi ni kiashiria cha yeye kuwepo katika mchezo wa leo, lakini pia kuhusu utabiri ambao Morrison ameutoa, unahisi goli 3 zitapatikana kwa upande wa Simba hivi leo?
Na hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.